Mama zaidi ya 200 kutoka kijiji cha Nyagenke, Bomachoge Borabu wameasi biashara ya pombe haramu na kugeukia ukulima.
Na maafisa wa polisi kaunti ya Kisii wameanzisha mpango wa kuwakodishia shamba na kuanza kilimo kama njia mojawapo ya kubadili taswira katika vita dhidi ya pombe haramu.
Mwanahabari wetu Crispin Otieno alizuru kijiji hicho na hii hapa taarifa yake.
Kwa miaka kadhaa hii ndiyo imekuwa taswira katika kijiji cha Nyagenke maeneo ya Kenyenya, Bomachoge Borabu, kaunti ya Kisii. Ila sasa mambo ni tofauti kabisa. Maafisa wa usalama kaunti ya Kisii wakiamua kutumia mbinu mbadala ya kukabiliana na vita dhidi ya pombe haramu. Polisi wamewakodeshia shamba la ekari 2 huku wengine wakianzishiwa biashara.
Sisi polisi tukawapa mawazo, ikabidi niende pale na kuweza kuketi nao na tukakuja na njia mbadala ya kuweza kubadili mtindo wao wa kuishi.
Margaret Nyabuto ni miongoni mwa kina mama walioasi biashara hiyo.
Nilichamusa pombe na chamusa, serikali inakuja inamwaga.
Kina mama hawa ambao wengi wao ni wajane sasa wanahamasisha jamii dhidi ya pombe haramu katika kijiji cha Nyagenke.
Sasa kazi yetu sasa kama wamama wao ambao tumepata hii ujumbe, tutaenda manyumbani, tutaenda kila kijiji, tutoe wamama wote, tukuje tuungane, tuinue Kenya juu. Tu empower mothers, umeinua the whole nation.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Francis Kooli akishauri kuwa wakati umefika kwa maafisa wa polisi kushirikiana na wananchi ili kuboresha uhusiano. Kikundi hiki cha kina mama walioasi uuzaji pombe haramu katika kijiji hiki kwa sasa kinatumika kama kielelezo chema katika jamii, kwani wito wao kwa sasa ni kwa serikali kuzidi kuwaunga mkono ili kukoma kabisa masuala ya kuuza pombe haramu katika kijiji hiki. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Nyagenke, maeneo ya Kenyenya, kaunti ya Kisii.